Cha kwanza kabisa tunaomba utuambie, ulisema kuna kitu ambacho kuna jambo lako ambalo uko nalo unahitaji kuambia watu.
I think nimeongelea vitu vingi tayari ndani. Yeah.
Ungeongea kwa hapa pia.
So nimeshaongelea ni sasa sijui watu wasikilize.
Okay, Poshy, hongera sana.
Yeah.
I see leo umekuja kupromote issue ya Bukua Milioni.
Asante. Yeah.
By the way, nakumbuka last time wakati Harmonize ana promote ya Bukua Milioni, tulimuuliza swali. Leo ilikuwa ni kitu kizuri sana, labda pengine tungemuona hapa Poshy so far, lakini hajaonekana, lakini pia leo tumekuona.
Yeah.
Tuambie kwanza, we unasimama kama brand ambassador official ama kuna asilimia kama familia ambayo pia pengine unaipata?
Mimi ni managing director. I manage the kwa ni mfanyakazi, I would say. Yeah.
Okay. Kwa hiyo sio balozi kama balozi.
Sio balozi kama balozi, yes.
Okay.
Wewe ni manager moja kwa moja.
Yeah. Ni manager, yeah, sure.
Okay. Sawa, nice. Bukua Milioni unaichukuliaje so far? Kwa hiyo labda pengine kwa mtu mwingine anaweza kaiona Bukua Milioni.
Yeah. Bukua Milioni ni kitu ambacho we sat down na alikuwa anafikiria kitu ambacho anaweza akafanya ku give back to community. Anapenda kusaidia watu, but how can you help a lot of people? Huwezi ukagawa hela kila siku, itakuwa kazi. So amekuja na hiyo plan ambayo mtu unatumia shilingi 1,000 tu and unaweza kujishindia vitu vingi sana.
Okay.
Hadi kesho tuna draw kubwa ya guta. Yeah, so watu wacheze ni shilingi 1,000 tu and yeah.
Kuna mtu mwingine anaweza kawa anajiuliza Poshy ni manager kuanzia leo baada ya ugomvi kuisha au tangu mwanzo ulikuwa unafanya majukumu yako japo kulikuwa na misunderstanding kweli?
I think I've been there from the start. Kuanzia hata haijatoka nje. Kuanzia wazo linaanza. So yes, I've been the manager since then.
So hata kipindi ambacho ilikuwa inaonekana kuna ugomvi kati yenu wewe ulikuwa unasimama kwenye majukumu.
Yeah, I was still working. Yeah.
Okay. Poshy Queen, tunafahamu una duka la vitoi vya watoto, I mean kule Sinza Vatican na nini, lakini umekuwa kimya sana kwenye promo na sasa hivi tunakuona busy kwenye Bukua Milioni.
Yeah. Yeah.
Kuna mpango mkubwa pengine?
No, actually ile duka nilifunga sasa hivi, kama unaangalia page yangu sana na promote spa na spa yangu ambayo pia iko Sinza. I think hicho ndio kitu ambacho niko nacho busy sana for now, yeah.
Okay. Harmonize kuna kipindi fulani alikuwa busy sana kufanyiwa massage na nini, akawa anataka kuweka sawa mwili wake, pengine anaweza kawa ambassador wa spa yako?
Sasa too bad, spa yetu kwa sasa ina deal sana na wanawake.
Okay.
Yeah.
So Harmonize hahusiki kabisa.
But he supports me, he posts about it na nini na nini, yeah.
Okay.
Okay, sawa. Tuliona kwenye mitandao by the way, kuhusiana na mtafaruku wako kati yako na Harmonize.
Yeah.
Yes, tuambie kitu gani kilitokea kabisa, na hii ni mara kwa mara mmekuwa mkigombana, lakini pia vitu vingi kwenye mitandao. Kitu gani kilitokea sana sana?
I think ni mambo ya kawaida tu kwenye mahusiano, watu wote wanagombana. Sidhani kama kuna mtu ana mahusiano yake amekaa mwaka mzima. Sisi tuna muda mrefu, almost mwaka, so ni mambo ya kawaida, watu wanagombana, ni kitu ambacho sioni kina ajabu yoyote, yeah.
Mmesameheana, yameisha.
Of course tunapendana sana, so it's normal. Yeah.
Yuko wapi? Hatujamuona hapa.
Actually ana shoot now, ndo naenda kumfuata.
Okay.
Tumesikia interview yako unasema una mpango wa kupata watoto wawili wengine na pengine na Harmonize.
Yeah.
Vipi mpango wa ndoa? Maana alisema anataka kukuoa.
Yes, I think inabidi nimharakishe, sielewi. Inawezekana labda mwezi ujao, mwezi unaofuata. Yeah, lakini mpango upo.
Lakini kwenye hizi story, so la mwisho hapa, kwenye hizi story za kwamba nyinyi mligombana na Harmonize, Hamisa Mobetto alihusishwa.
Guys, it's very hot out here. Yeah. Yeah.
Ni kweli ni chanzo ni Hamisa?
Akiwa anafanyaje Hamisa?
Alikuwepo around kwa wakati nyinyi mnakwaruzana.
Hapana, mbona jamani sijaisikia hiyo. Kuna sehemu umesikia hiyo kweli?
Tumesikia rumors na nini mara yeah.
Kwamba Hamisa amehusishwa? No, I don't.
Alikuwepo around na alikuwepo na Aziz Ki, alikuwepo sijui na nani, maneno alikuwa ni wavuvi kitu kama hicho sijui.
No, kama unaongelea hiyo siku tulikuwepo wote pale. I think sisi after party ile siku ya Yanga Day tukaenda
Wavuvi.
ni Tipsy.
Tips Coco, okay.
Yeah, kama unaongelea tuliwakuta pale, yes, tuliwakuta.
Okay.
Lakini hahusiki chochote kwenye, hakuna ugomvi uliotokea pale.
Ndio pale ugomvi ulitokea kweli. Okay.
Yeah.
Sawa na
Lakini watu wengi wanahusisha okay, ili la mwisho Poshy.
Yeah, it's really really hot. Yeah.
Watu wengi wanahusisha, jamani, mbona kama Seven amerudi kufanya kazi na Harmonize ndo Poshy na Harmonize wamegombana. Kuna uhusiano?
Kwani sasa hivi ameacha kazi?
I mean, mara ya kwanza si alikuwa afanye naye kazi lakini akarudi siku ya Yanga.
That's not true. Amerudi muda mrefu and kwa kwamba atakwaje kuwa tana ugomvi wenyewe kusema seriously been there ni family, so yeah.
Okay. Na ilikuwa na utofauti DJ7 kurudi kwako?
Mwagie maua yake Harmonize.
I mean kurudi kwa Harmonize kufanya kazi na wewe huko.
Ndio maana nakwambia it's just labda kwamba mlimuona siku ile, lakini he has been there tayari, yes.
Okay.
Yeah.
Okay, mwagie okay.
Tumemaliza basi.
Okay, sawa. Swali la mwisho ningependa kufahamu sasa hivi uko na Harmonize, nyie ni wapenzi na nini?
Yeah. Fungulia. Yeah.
Waga unahusika katika kumshauri kitu chochote?
Of course wapenzi wote wanashauriana, mbona kama hiyo ni very obvious question.
Mambo ya shows na issue zingine?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili.